Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Walitusababishia maumivu mazito kwenye mioyo yetu, walituachia majonzi makubwa kwenye nafsi zetu. Na nitawaibia siri, maumivu haya ambao tuliyapata Oktoba 24, kumradhi, mwanzoni nilisema 21, ambao tuliyapata Oktoba 24 mwaka 2021, Rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji aliumwa wiki mbili kutokana na maumivu haya ambao tuliyapata, ambao tulisababishiwa na Jwaneng Galaxy. Asante Mungu ametu Galaxy wakaenda kutia mchanga kitumbua chetu. Hakuna mwana Simba aliyeondoka Benjamin Mkapa bila majonzi siku hiyo, na wengine machozi yalitiririka. Sasa Mungu ametukutanisha tena na Jwaneng Galaxy. Muda wa kulipa kisasi umefika, muda wa kwenda kuondoa machungu umefika. Ni muda wa wao vile vile kupitia mateso ambayo Simba Sports Club tumewahi kuyapitia kutoka kwao. Tarehe 2 mwezi wa 3, ndugu zanguni wana Simba, tunakwenda kulipa kisasi mbele ya Jwaneng Galaxy. Tunakwenda kuwapitisha kwenye tanuri la moto ambalo walitupitisha mwaka 2021. Sisi ni people, tumekutana, ni muda wetu wa kwenda kulipiza kisasi. Na mechi hii kwa kuwa ni ya kulipiza na kauli mbiu ya vita ya kisasi, a revenge war, yaani hatutamwacha mtu salama. Tunataka vitu viwili kwenye mechi hii. Kwanza, tunataka kwenda robo finali nyama Simba Sports Club, kwa sababu ni maisha yetu ya kawaida kwenda robo finali. Lakini na pili, tunataka kulipa kisasi kwa Jwaneng Galaxy. Walituumiza, ni muda wao wa kuumia vile vile. Vita ya kisasi haipiganwi na mtu mmoja. Vita ya kisasi haipiganwi na watu wachache. Vita ya kisasi inapiganwa na watu wote.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.